Baada ya kuripotiwa kwa mashambulizi ya mara kwa mara katika eneo la Kaliki, usultani wa Waloa Yungu wilayani Walikale, waasi wa M23 wameamua kulijenga kambi jipya katika eneo la malisho ya nyama liliyoko kati ya kijiji cha Kibati ndani ya usultani wa Luberike na kijiji cha Kaliki ndani ya usultani wa Waloa Yungu. Vyanzo vimetaja kwamba sehemu kubwa ya zana za kijeshi ya waasi hao imehamishwa kutoka Kibati kuelekea kambi hilo jipya. Vyanzo hivyo vimehakiki kwamba kambi hilo jipya limejengwa kwa malengo ya kushambulia ngome za jeshi pamoja na wazalendo ziliyoko kwenye kitongoji cha Waloa Yungu kwa mazumuni ya kusonga mbele kwenye mji wa Tonto ulio makao makuu ya kitongoji hicho. Tangu Jumapili iliyopita, waasi wa M23 wanaendesha mapigano dhidi ya wazalendo karibu na kijiji cha Kaliki wilayani Walikale. Kambi hilo limekuwa la tatu kujengwa katika eneo hilo liliyoko kati ya vitongoji hivyo viwili vya Waloa Yungu na Luberike ndani ya sekta ya Wanyanga baada ya zile zilizojengwa kwenye milima ya Machumbi na Bweni. Kupatikana kwa waasi wa AFC M23 mpakani mwa vitongoji hivyo viwili vya wilaya ya Walikale kumesababisha raia wengi kuyahama makazi yao, haswa wale wa vijiji vya Kangati na Ngenge wilayani humo. Licha ya kulazimishwa kwa waasi wa AFC M23 na mataifa beberu kuheshimu mikataba ya amani kusitisha machafuko, M23 wanaendelea kuonesha kuwa na ajenda tofauti na hatua zinazochukuliwa ili kutafuta amani ya kudumu mashariki mwa Kongo, wakiendelea kupanga mbinu za kuongeza nguvu zao pande zote ili kushambulia ngome za jeshi na wazalendo kwa malengo ya kuendelea kuiteka miji mashariki mwa DRC.